Tujaangazia nususi ya jinsia, tuangazie taarifa hii. Kikao cha siku mbili miongoni mwa wabunge mjini Naivasha huenda kikawa na mwafaka kuhusu njia ya utekelezwaji wa ripoti ya BBI. Kikao hicho kilichowaleta pamoja wajumbe katika bunge la kitaifa na wale wa bunge la seneti ili kuchambua ripoti hiyo kinafanyika wakati hisia zaibuka kuhusu itakavyotekelezwa ripoti hiyo, bajeti husika na kutokuwepo kwa sheria za kubadilisha katiba. Lakini kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ibrahim Karanja, huenda wanaoiunga mkono ripoti hiyo wakakosa kuafikiana kuhusu baadhi ya vipengee vinavyozua utata.
Baada ya hafla ya uzinduzi wa ripoti ya BBI kule Bomas kukamilika bila njia wazi ya utekelezwaji, wabunge wanaoiunga mkono ripoti hiyo walikongamana Naivasha kwa kile wachanganuzi wanasema ni kuweka mikakati kabambe ya kubadili katiba.
What we want is the entire members of parliament who represent the people to have gone through exactly the same training, the same understanding, and they can all stand on the podium and talk the same language.
Going to present to us are a committee of experts that worked on the document. So they will offer the explanation as to why they thought it good to recommend this and this.
Kulingana na wabunge hao, kikao hiki ni cha kuchanganua mapendekezo ya ripoti hiyo na mbinu mwafaka ya kutekeleza baadhi ya vipengee. Ila panaibuka vikwazo katika juhudi hizi. Kwa mfano, hamna sheria mwafaka ya kubadilisha katiba na hamna sheria kuhusu kuhusishwa kwa umma miongoni mwa sheria zingine.
We need to have a referendum bill to put certain issues out clearly and in detail. And I think that we have that time.
The more critical ones, the referenda bill, at least from a National Assembly perspective, there's very good progress. Yeah.
I recall that we have had two sets of referendum process in this country without an enabling statute. So anything is possible to be done. But we set ourselves out to have a new referendum law that would guide the process.
Swala la gharama ya shughuli nzima ya kubadilisha katiba pia linazua atiati.
When you've already started giving obnoxious figures like that, you're just simply trying to tell us that you cannot be able to deliver.
Pia pameibuka tumbo joto kuhusu baadhi ya vipengee, baadhi ya watu wakipendekeza marekebisho zaidi, mapendekezo yanayokumbana na upinzani, huku maseneta wakionyesha kutoridhika kwao na jinsi bunge lao limepunguziwa makali katika mapendekezo hayo.
Senate is superfluous in my view. But since we have it in our constitution provided for, let them be contented with what they have.
I'm not sure what forum will take those issues, eh? Because the secretariat was finished its time, was disbanded. Eh? What we are building this meeting on is on the document as is.
That kind of talk doesn't help consensus building to begin with. Why are we here? If the train had left the station, we wouldn't be coming here. Some technocrats would be sitting somewhere converting the proposals into bills to take to House for legislation.
Na huku wanaoiunga mkono ripoti hiyo wakiweka mikakati ya kampeni kali ndani na nje ya majengo ya bunge ili kupitisha ripoti hiyo, miezi zijazo zitakuwa na joto la kisiasa, haswa ikizingatiwa upinzani mkali unaotarajiwa kutoka kwa upande wa Tangatanga. Ibrahim Karanja, KTN News.
Na mtazamaji, baada ya taarifa yake Ibrahim Karanja, karibu katika kipindi kinachoimarisha maswala ya jamii na familia. Na